Mtazamaji wa Faida Online TV, hapa tupo katika ofisi za Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP, na leo tarehe 30 mwezi Oktoba, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC wamefika hapa kwa ajili ya kutoa elimu hasa kuhusiana na masuala ya uchaguzi, na tunafahamu katika kipindi hiki tunaelekea katika zoezi la uchaguzi ambalo linatarajiwa kufanyika Novemba 27, na sasa hivi tupo katika mchakato ambao watu wanaendelea kuchukua na kurudisha fomu katika maeneo mbalimbali hasa katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo hasa la kufanya jambo hili ni kuiweka tayari jamii kuelekea hasa katika michakato hii yote kwa pamoja, waweze kuwa na uelewa wa namna sahihi ya kufanya maamuzi hasa katika kupiga kura na michakato mingineyo ambayo inatarajiwa kufanyika kabla ya siku hiyo ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Zoezi hili likiwa limeratibiwa na TGNP. Jina langu naitwa Habiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Mimi naitwa Wakili Baduhu, mimi ni afisa wa uchaguzi natoka LHRC. Leo tarehe 30 Oktoba tulipata mwaliko wa TGNP.
Nini mlikiona mpaka mkaamua kutoa hayo mafunzo?
Nafikiri tumeona kwamba kumekuwa na mkanganyiko kwa wananchi mara nyingi kuchanganya kati ya zoezi la uandikishaji ambalo linafanywa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na zoezi ambalo lilikuwa linafanywa na TAMISEMI kwa ajili ya daftari la wakazi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tulipoona hilo gap, tukaona kuna haja sasa kushuka chini ya kuambia wananchi kwamba chaguzi hizi mbili, wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ni chaguzi mbili tofauti na mamlaka zake ni mbili tofauti. Uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na TAMISEMI na uchaguzi mkuu unasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini mbili ambayo tumeona kwamba ilikuwa pia kuna gap ni kwamba kulikuwa pia kuna hamasa ndogo sana kwa wananchi kujitokeza kujiandikisha, lakini pia kuangalia majina yao kama yako sahihi. Kwa hiyo tumekuja kuwaambia kwamba kote tushaanza, tushapita, tushaandikishwa, tushakagua majina. Sasa tuko kwenye level ya wananchi wagombea kuchukua fomu, kurudisha fomu, then kutakuwa na uteuzi, mapingamizi. Na tukawaambia kwamba itakapofika muda wa kampeni tarehe 20 mpaka 26 Novemba, wananchi wajitokeze kwa wingi kusikiza kampeni za wagombea wa vyama vyote, wawapime kwa kinagaubaga na matokeo yafanye maamuzi sahihi ya viongozi ambao watahudumia kwa miaka mitano mingine ijayo.
Naitwa Anna Sangai kutoka Mtandao wa Jinsia Tanzania, idara ya mafunzo na ujenzi wa nguvu za pamoja. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa kama TGNP, hasa lengo letu ni kuhakikisha tunaongeza ushiriki wa wanawake katika mchakato mzima, ikiwemo wale ambao wanagombea kwa nafasi mbalimbali, lakini pia wakina mama kwenda kupiga kura. Kwa hiyo ili kufikia hayo tumeandaa shughuli mbalimbali. Kwanza kabisa tulikuwa na mafunzo ambayo yanahusiana na wale ambao wametia nia na baadaye wakapitishwa na vyama vyao, na tulipata wanawake zaidi ya 50. Na katika mafunzo hayo lengo letu hasa kwanza kabisa ni kuwatia moyo, kwa sababu wameonyesha juhudi ili kuongeza nafasi za wanawake. Kama unavyofahamu, kwa mujibu wa takwimu za uchaguzi wa mwaka 2019, kwenye huu uchaguzi wa serikali za mtaa, kwenye wanawake walikuwa ni kama kwenye hasa sehemu ya wenye eneo la vijijini, wanawake walikuwa asilimia 2 point kama moja hivi.
Jina langu naitwa Kennedy Angelita. Mimi nimekuwa nikiwahamasisha katika mtaa wetu kwa sababu mimi watu zangu wengi sana wa karibu ni wanawake. Kwa sasa hivi wanawake wamegundua kwamba wao uwezo wanao. Kwa maana wanajua kabisa kumbe na sisi uwezo tunao, ila kuna kitu ndani yao huenda ikawa tunavyoambia mwanamke anaweza, mwanamke akiwezesha anaweza, haya maneno anawafanya wao na kumbe sisi hatuwezi. Kwa hiyo ina maana kuna wakati tubadilishe mfumo wa kuambia kwamba wewe sio mpaka uwezeshwe, wewe sio mpaka unyanyuliwe, wewe sio mpaka ushikwe mkono. Yeye mwenyewe anatakiwa kufahamu, kwa sababu tumeshatoa, TGNP imeshatoa sana elimu na elimu zishawafikia vya kutosha. Kwa hiyo sasa hivi ukimwambia mtu kwamba elimu haijawafikia, mimi naweza nikakataa, ila elimu tayari imewafikia. Sasa tuangalie tu ni namna gani sasa wanawake kama wanawake wenyewe wanaamua kufanya maamuzi, kwa sababu ukiangalia wanawake ndio watu wanaopendana, wanashona vijola pamoja, wanashona vitambaa pamoja.
Jina langu naitwa Tabu Ali, ni mwenyekiti wa Kituo cha Taarifa na Maarifa kata ya Majohe. Nipo hapa kwa ajili ya kujifunza TGNP, ni sehemu yetu husika ya mafunzo.
Mengi sana kuhusiana na chochote kile ambacho huwa kinatokea, na kututia moyo kama wanawake na kutupa nguvu, kutupa hamasa na kutujengea uwezo kama wanawake. Leo tumejifunza taratibu zote za masuala ya uchaguzi, hususan kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Zote tumepata mafunzo huko na tumeelewa vizuri sana, tunakwenda kuyafanyia kazi.
Na mtazamaji, kama ambavyo umeona kile ambacho kimefanyika, nikiripoti kutoka hapa ofisi za TGNP Mabibo jijini Dar es Salaam. Sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.